Hapa ni uwanja wa Amani na hapa ni Zanzibar, mahali ambapo panataraji kufanyika kilele cha maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika Januari 12 mwaka 1964. Marin, kama ambavyo unafahamu, tayari uwanja umeanza kujaa jaa hivi na mapengo yako baadhi ya maeneo tu, kila mtu akijaribu kuchukua nafasi yake kwa ajili ya kushuhudia kile kitakachokuwa kikifanyika katika uwanja huu. Kubwa si lingine ni hotuba ambayo inatarajiwa kuwasilishwa kwa taifa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais Dr. Ali Mohamed Shein. Kila mtu anataka kusikia Rais Shein atazungumza nini na Watanzania hii leo, ikiwa ni mwaka wake wa mwisho katika vipindi vyake viwili vya serikali hii ya awamu ya saba hapa Zanzibar. Hivyo sikio na jicho la wote ni kutaka kusikia kwamba leo kiongozi wetu atakizungumza kipi katika hotuba yake ya miaka hii 56 ya mapinduzi matukufu ya hapa Zanzibar. Marin, kwako studio kama una lolote.
Kumbuka kwamba Zanzibar ni kisiwa chenye historia pana zaidi, biashara iliyodumu kwa zaidi ya miaka 400 kote duniani, biashara ya utumwa. Basi huwezi kuiacha kuvitaja visiwa vya Zanzibar ikiorodheshwa humo, na ni miongoni mwa athari za utawala wenyewe uliokuwepo Zanzibar na hali kama hiyo.
Naam.
Atik tutampa nafasi ya kuelezea hapa, lakini akimaliza ile nukta yetu ambayo nimekukatiza ya kuna lugha wanasema wale ni wapinzani wa mapinduzi ndio waliyemuua Karume.
Ndiyo. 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 Na ndio maana hata katika tamko la Baraza la Mapinduzi baada ya Mzee Karume kuuliwa, walisema tamko lile lilisema kwamba Mzee Abeid Amani Karume ameuawa na amezikwa, lakini kilichokufa na kuzikwa ni kiwiliwili chake. Mawazo, fikra na falsafa yake zitadumu na kuendelezwa milele. Sasa si unaona, wao walidhani wakiua mwili wataua na falsafa ya mapinduzi. Lakini Baraza la Mapinduzi katika kauli yake ya mwanzo ya awali kabisa baada ya kuzikwa Mzee Abeid Amani Karume, baraza lilisema Mzee Abeid Amani Karume ameuawa na amezikwa, lakini kilichokufa na kuzikwa ni kiwiliwili chake. Mawazo, fikra, busara, dira na falsafa yake zitaendelezwa na kudumishwa milele. Na ndicho kinachofanyika. Na hata Rais Dr. Shein alisema kwamba wanafikiri mapinduzi haya ni yapo, ni ya daima, ni daima kweli, na si jambo la kutania, kwa sababu madamu wananchi wenyewe wanayataka na wanayakubali, basi yatakuwa daima. Kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyomfanya Mzee Karume kuuliwa. Na kweli kwa kweli walizorotesha kidogo maendeleo baada ya kuuliwa kwake, walizorotesha kidogo maendeleo kwa hakika, kwa sababu ilikuja sintofahamu, ikaja witch hunt, unajua tena nani alikuwa nani alifanya, manake ilikuwa ni syndicate. Kuuawa kwa mkuu wa nchi haliwezi kuwa jambo jepesi. Kwa hiyo ilidhoofisha hadi kurudi mpaka hivi anapofanya Dr. Shein katika miaka 10 amefanya, ameleta meli kubwa ya mafuta, unajua, ya kusaidia kunini na mambo mengi ya maendeleo makubwa ameyafanya Zanzibar na Unguja na Pemba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kifo chake pia kilidororesha ile kasi ya maendeleo aloanza nayo. Labda kama asingeuawa, Zanzibar tayari ingekuwa na hizo skyscraper kama Dubai.
Sawa sawa, tunaomba turudi tena kwa Elisha Elia pale katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Utaratibu unawekwa sawa kwa ajili ya kujiunga na Elisha Elia pale Zanzibar. Atik Dr. Shein, tumemsikia Elisha hapa akizungumzia anwani ya Dr. Shein kwamba amevipeleka visiwa vya Zanzibar katika karne na sasa anamaliza muda wake, maisha yakiwa yanafanana fanana na hiyo karne.
Lakini rekodi nyingine kubwa sana, Dr. Shein ni rais wa awamu ya 7 visiwani Zanzibar. Anamaliza muda ikiwa ni rais pekee aliyepitia mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, hasa katika mwenendo mzima wa siasa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa na SUK, yani serikali ya umoja wa kitaifa, lakini naambiwa Elisha Elia yuko tayari, tutampa nafasi baadaye Atik kuyazungumza haya kwa upana wake. Elisha kutoka dimba la uwanja wa Amaan Zanzibar, tafadhali kwanza.
Asante, asante Marin, nimekupata vizuri kabisa. Naomba nichukue dakika chache tu kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi hapa, alafu kisha nitawarejeshea hapo studio kuendelea na mjadala asubuhi huu. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Naam, waitwa nani jina lako?
Jina langu naitwa Hamisi Rajabu Mnubi, maarufu Mzee wa Busara.
Mzee wa Busara, tuambie miaka 56 ya mapinduzi hii, ukiwa mwananchi wa Zanzibar, una lipi la kutueleza mara baada ya mapinduzi?
Naam. Naam. Mara baada ya mapinduzi, kabla ya hapo ilikuwa watu wote hawana mambo mashamba kulima, mashamba yote yana watu ambao Waarabu. Lakini baada ya mapinduzi tu marehemu Mzee Abeid Amani Karume akagawa mashamba eka tatu tatu ili watu wafaidike kwa kulima na mambo mengineyo. Ukisema ukweli, kabla ya mapinduzi ilikuwa hata elimu kidogo haiko, elimu ina wachache, na walikuwa wanatutawala hakutoa elimu kwa watu wote, kwa baadhi ya watu wao.
Waheshimiwa wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, viongozi wetu mbalimbali kutoka mawizara, idara ndio wanawasili katika uwanja huu.
Lakini baada ya hapo, baada ya kuuliwa marehemu Karume, akakaa marehemu Yumbe, yeye akaanza kidogo kunyanyua Zanzibar.
Hali kadhalika pia
Na hivi sasa hivi ninavyokuambia, tunamshukuru Dr. Shein, muda mfupi uliokaa miaka 9, lakini amefanya mambo makubwa ambayo hajafanywa na muda mrefu.
wakiwemo mawaziri mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mambo hayo yaliyofanywa, kufufua majumba, majengo mapya kujengwa, mashule ya magorofa na mengi mengineyo tu.
Waheshimiwa, karibuni sana muwasili.
Kwa hiyo maendeleo ya mapinduzi Zanzibar ni makubwa zaidi, hasa kwa Dr. Shein nampongeza, ilikuwa ni mara yake ya mwisho katika kukaa nafasi hii. Hayo ndio mafanikio makubwa tuliyopata Zanzibar. Na hata hivyo ilikuwa tunaambua mafuta mafuta, lakini utafiti ushafanyika na uenda Mwenyezi Mungu akijalia baada ya miaka 10 yakapatikana mafuta.
Aidha pia wamo waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Tanzania SMT.
Kwa hiyo ni maendeleo ya nchi. Hata maduka ya kisasa yapo tayari, Michenzani hapo ishajengwa.
Wako baadhi ya watu wanasikika wakibeza mapinduzi haya. Wewe unaonekana umeyapenda mapinduzi haya, unawaambia nini hao?
Mimi niwaambia hao hawana macho, hawaoni. Akifungua jicho nasema huyu, akifumba jicho hapa hakuna mnyama mwingine yote isipokuwa jogoo ndo mkubwa. Hawana akili, hawana maarifa, wala masikio yao hasikii vizuri. Mimi nawabeza tena kweli kweli, kama mimi ni mwana mapinduzi.
Asante sana. Basi tukushukuru kwa wakati huu tuweze kuzungumza na mama mwingine ambaye namuona mbele yangu hapa. Karibu, karibu usimame hapa juu. Waitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Safia Saidi.
Aha, Sofia Saidi. Mapinduzi miaka 56, ukiwa mwananchi wa Zanzibar unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana, najisikia furaha sana, lakini kwa sababu mimi alipokuwa mapinduzi mimi sijazaliwa, mimi nimezaliwa 69, ushafahamu. Lakini mzee Karume namfahamu na nilimuona wakati ningali mtoto mdogo sana, lakini nilimuona.
Na leo unawaambia nini sasa Watanzania kwamba mapinduzi haya yalikuwa na faida gani kwenye maisha yao?
Mapinduzi yetu haya yana faida kubwa sana, yaani ukizichanganua, yani huwezi kupata mwisho wake. Yaani tuna furaha, wazee wetu walikuwa wakiteswa, walikuwa wakifanyiwa kila jambo, lakini sasa hivi tuko huru. Sasa hivi tuko huru na tuna furaha kubwa mno.
Haya, asante sana. Naona bado shamra shamra zinaendelea, basi nikuruhusu uendelee na shamra shamra. Nimalize na kaka yangu hapa. Habari za asubuhi, waitwa nani?
Naitwa Maulid Yusuf Hamdu.
Maulid, umefika nawe hapa kwa ajili ya maadhimisho haya, lipi limekuvuta wewe?
Limenivuta kutokana na sababu ya kwamba ni uhuru, kwamba kila mmoja ana nafasi sasa ya kutumia hizi tunasema opportunity, hizi fursa ambazo elimu bure, afya bure na kila kitu bure kutokea wakati wa mapinduzi.
Kamati ya itifaki naomba ishughulikie kuwaelekeza viongozi wetu wapi pa kukaa.
Kwa Kwa hiyo hili limesababisha kwamba na mimi nije niweze kushiriki katika mapinduzi.
Na unavyoona katika miaka hii 56 ya mapinduzi matukufu yaliyofanyika mwaka 64, haya unayozungumza ya huduma za kijamii vipi unazipata?
Ya, zipo wazi ni kwamba kila mwananchi ana haki ya kwenda hospitali kuweza kupata huduma za tiba, anapata elimu bure, unaona, bila ya kuwa na ubaguzi wowote. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu kwa sababu zamani hazikuwepo.
Asante sana na kila laheri mtazamaji wa TBC1. Kama unavyoshuhudia chini pale kwenye lango kuu ni viongozi mbalimbali ambao wamekwisha anza kuwasili. Wako baadhi ya mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako viongozi wengine wa SMZ na viongozi mbalimbali ambao nao wanaingia sasa, na hii ni dalili ya kuonesha kwamba sasa mambo yamekwisha iva na wakati wowote basi viongozi wakuu wataendelea kuingia na shughuli ikaanza rasmi. Wewe endelea tu kufuatana nasi katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Amani, mahali ambapo tutakujuza kila litakalokuwa likitokea mahali hapa. Kwa sasa ni kushukuru sana mtazamaji na ni kurejeshee matangazo haya kwako Marin Hassan Marin, ukiwa studio zetu za hapo Mikocheni, unaweza ukaendelea.